Kwa kupitia dhana ya polisi jamii na ulinzi shirikishi, tuliwapa wananchi wa mkoa wa Kigoma wasalimishe silaha zile ambazo walikuwa wanafanyia uwindaji haramu. Jumla ya magobore ambao wanafanyia uwindaji haramu, kuwindia wanyama porini, kuwindia tembo, jumla ya magobore 27 zimesalimishwa. Na zimesalimishwa katika kipindi cha kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi huu wa 5, jumla ya gobore 27. Lakini tukio lingine la kupatikana kwa meno 4 ya tembo tulipata pale katika kijiji cha Nyarioba, wilaya ya Kibondo. Tumepata jumla ya watuhumiwa 3. Meno ya tembo yaliyokamatwa ni haya. Ukiunganisha hii unaona ni tembo mmoja huyu ambaye ameuawa. Inaunganishwa hivi. Kwa hiyo hapa inaonekana huyu ni tembo mmoja ambaye ameuawa. Ukiunganisha hapa inaunganika vizuri tu. Lakini hizi pia ni gobole ambazo zimesalimishwa kuanzia tarehe 27 mwezi wa 3 mpaka jana tarehe 10 mwezi wa 5. Jumla ya gobore 27. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma, wale ambao wanamiliki silaha kinyume cha sheria waendelee kusalimisha silaha hizi zitoke mikononi mwao. Wale ambao watakuwa wagumu kusalimisha, msako mkali utaendelea na tutawakamata na tutawachukulia sheria.